Mtazamaji wa Manara TV, tupo katika kikao ambacho kitakwenda kutambulisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na hapa tuko na viongozi mbalimbali katika mkutano huu, watatueleza kitu gani kitaendelea hapa, lakini nia yao na kitu gani wanakipanga kukifanya. Hapa tuko na kiongozi wa dini atajitambulisha na kisha atatueleza machache kuhusiana na siku hii ya leo. Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Askofu Godfrey Songambele Mligo, askofu mkuu wa Kanisa la Nyumba ya Maarifa Tanzania.
Ndio.
Ya, tuko hapa.
Ndio. Wewe kama kiongozi wa dini na huko katika kikao hichi leo muhimu, unadhani kwamba kikao hichi ni jumuiya hii ni muhimu kuwepo, na kama ni muhimu ni kwa nini?
Okay. Kimsingi hii jumuiya ni muhimu sana kuwepo Tanzania kwa sababu jumuiya hii ni chombo ambacho kimesajiliwa kisheria na serikali ya Tanzania na kinaunganisha dini zote, na kama dini zote zinaunganishwa mahali hapa, maana yake ni kwamba Tanzania inakwenda kuwa ni kisima zaidi cha amani, kwa sababu hawa viongozi wa dini na wa mila wakiwa na nafasi ya kukutana kwa pamoja, hakutatokea mtafaruku wowote ule.
Kwa upande wako wewe kama kiongozi wa dini, unadhani kuna umuhimu gani kuwa na amani, kuwa na nchi yenye amani?
Kama kiongozi wa dini, imani ndio uhai. Amani ndio uzima. Kunapokuwa na amani, taifa linaweza kufanya vizuri sana kwenye uchumi. Kunapokuwa na mavurugu mengi ya kivita, hauwezi kufanya biashara yoyote. Hata nyinyi waandishi wa habari hamtaweza kufanya vizuri kwenye media zenu. Yeah.
Sawa, tunafahamu sehemu ya kanisani ama msikitini, sehemu zenye imani ni sehemu ambazo zinajenga jamii. Je, mnafikiri mpaka sasa hivi katika nafasi yenu ya kuijenga jamii mmefikia mafanikio ya kiasi gani?
Kama viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana kwa taifa la Tanzania kuhakikisha watu wake wanakuwa na amani. Unajua, watu wote tunaoona wana imani. Wako Waislamu wana imani na wana viongozi wao, wako Wakristo wana imani na viongozi wao. Kwa hiyo serikali inatuangalia sana sisi ndio wenye watoto wa kukaa nao majumbani na kuwaletea serikalini. Kwa hiyo sisi tukitengeneza vizuri misingi ya imani, maana serikali inaweza kuongoza nchi kwa amani sana, kwa sababu tayari sisi tumeshapanda tunu ya amani.